Na tukianza na taarifa iliyetukuu asubuhi hii ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa huenda ikajenga kituo chake cha kurekebisha tabia kwa jina kwa vijana walioathirika na mihadarati. Haya yamesemwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir wakati wa kupokea ripoti ya jopo la kuchunguza shida zinazoikumba sekta ya afya katika kaunti hiyo. Mapendekezo mengine katika jopo hilo ambalo mwenyekiti wake ni Dr. Chibanzi Mwachonda ni kutenga hospitali tofauti kwa magonjwa tofauti, kuweka huduma zake kidijitali na kuongeza idadi ya wakazi waliojiandikisha na bima ya afya NHIF. Tobias Chanji anaripoti.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kitaifa la kupambana na mihadarati NACADA, takriban watu milioni 1 kutoka pwani wanatumia mihadarati. Hali hii inaathiri sana kaunti zote sita za pwani, huku Mombasa ikiwa na idadi kubwa sana ambapo watu 323,000 au asilimia 34 wanatumia mihadarati. Mighairi ya idadi hii kubwa, vituo vya kurekebisha tabia ni vichache mno na vilivyopo ni vya binafsi na ambavyo ni ghali mno.
Situation in the coastal region first is it's pathetic, it's bad, because the knowledge of drug and substance abuse that we have over the years is incarceration, is beating, is taking them to prison. So changing that narrative has been a challenge to us. And seeing younger people going into drug use, it's hurting me much because we've missed a generation in terms of building up, in terms of bringing up, in terms of family members accepting that we have a problem of drug abuse.
Jopo lililoundwa na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir limependekeza ujenzi wa kituo cha serikali. Jopo hilo limeongozwa naye Dr. Chibanzi Mwachonda.
Ni sehemu ambazo serikali ya kaunti ya Mombasa iweze kufungua rehabilitation center, pahali ambapo watu wetu wale wameweza kuingia katika mambo haya ya madawa ya kulevya wanaweza kupata usaidizi.
Universal health coverage, apart from the NHIF, is now full implementation of the Mombasa Care Initiative, which was a very strong point of the governor.
Imechukua siku 45 kwa jopo hili lililoundwa mwezi Septemba mwaka 2022, na miongoni mwa mapendekezo mengine ni kuweka huduma za afya kidijitali.
Information systems, we are looking at that if I'm a patient, I'm seen, for instance, I'll use Chaani Hospital in Changamwe, and I now need to go to a higher level of care like Coast General. I get to Coast General, I just present my details on the system, and my details come up. Emergency medical records and emergency, that's information healthcare systems and the referral systems.
Suala jingine ni kuongeza idadi ya waliojisajili kwa bima ya afya ya NHIF kutoka 40,000 ambayo ndiyo idadi iliyosajiliwa na serikali iliyopita. Vilevile kutenga hospitali kwa tiba tofauti.
Wameweza kutoa katika ripoti hii. Kuna hospitali ambazo kwamba zitakuwa ni zenye special unit, yani watakuwa ni mambo ya macho, masikio na pua. Kuna hospitali nyingine ambayo kwamba zitakuwa ni kwa yale maradhi ambayo kwamba yenye kuwa na uwezo wa mripuko, na pia vile vile kuwa na mahali ambapo kunaweza kufanywa utafiti wa maradhi kama yale.
Ripoti hii itawasilishwa katika bunge la kaunti ya Mombasa kujadiliwa zaidi kabla ya kutekelezwa. Tobias Chanji, KTN News,